Bwana Yesu asifiwe. Mungu awainue sana na awatendee mema. Kwa sababu nataka niwaambie kuhusu huyu Kristo. Nataka leo nikwambie watu wengi wameogopa ugonjwa inajulikana kama corona. Corona inamaliza mwili. Ogopa kitu inamaliza roho, sio mwili. Mwili itaenda tu bado, hata ukijificha corona, mwili bado itaisha. Nataka nikwambie kwa neema yake Kristo, mwamini Mwenyezi Mungu mwenyewe atasimamisha hii ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba Zaburi 91 mstari wa kwanza inasema ya kwamba aketie mahali pa juu, ambapo ni Mwenyezi Mungu, ambapo ni Yesu Kristo, amekalia mkono wa kuume Yesu Kristo hata wahukumia. Biblia ikasema kwamba enendeni mkahubiri Injili. Kama muombi, korona itasimama namna gani? Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, ingieni kanisani muombe. Mkiingia kanisani mkienda kuomba, wewe ni mtumishi wa Mungu mmoja, umeenda kwa kanisa lako mahali umejenga madhabahu kama vile Balaamu alijenga. Ukienda kuomba ukuje ufukuzwe na ni wewe peke yako. Sasa jua shida sio kanisa, shida ni maombi hawataki. Lakini enda kanisani, mchungaji ambao uko na kanisa, si ati unaenda kufungulia watu. Ingia peke yako, lilia Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu wangu, ponya nchi yetu, ponya country yote kwa jina la Yesu na itapona. Watu mmekimbia corona, nasikia corona hapa. Kama mhubiri angenihubiria mimi singeokoka. Kupitia mhubiri aliyehubiri nikaokoka. Leo hii ninahubiri Injili, leo hii namtegemea Kristo, leo hii namuita Kristo. Nataka nikuambie mtazamaji wangu, kaeni kwa maombi. Mchungaji omba, waombee watu, ombea taifa letu. Kama kanisa limefungwa, nimeona makanisa imewekwa makufuli, ni kama hakuna wachungaji wanaweza ingia hapo ndani, kwani kanisa ilijijenga? Endeni mkaombe, mkaambie kanisa, mkaambie watu wa Mungu wakasikie. Si ati unajifungia kwa nyumba, unatangazia kwa nyumba na umepewa madhabahu. Kwa nini basi tukajenga madhabahu? Kama tunafukuzwa kanisani na hatuko wengi, ni mimi pastor peke yangu. Nikiona nimefukuzwa kanisani, hakika kanisa sio shida. Kwa hivyo shida ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama gari inakaliwa watu 20 wanakaa 10, kwa nini kanisa haikuambiwa kaeni kwa umbali? Hata hiyo gari tunafinyana tukiingia, kamurango ni kembamba na tunafinyana. Wacha Mungu aitwe Mungu. Wacha watu msiogope ugonjwa inamaliza mwili. Ogopa ile ugonjwa inamaliza roho. Mimi naogopa ugonjwa wa kumaliza roho. Roho wa Mungu ako ndani yetu. Wacha tumkimbilie Kristo na maisha yetu itabarikiwa na tutapona, na Mungu mwenyewe ndiye ataponya hii ugonjwa wa corona. God is going to stop this pandemic COVID-19 in the name of Jesus Christ. If you believe in God, nothing is going to happen if you believe in God. Praise the Lord God. So I want to say that everyone who is praying, go to a true prayer. Kneel, kneel, pray hard. Ambia Mungu, Mungu niondolee kikombe hiki cha mateso. Watu hawakukula meza, watu hawakupata Pasaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mliogopa ugonjwa inamaliza mwili, sio roho. Hata kana kwamba utasema leo Ken Walibora amelala. Yeye alikuwa amegongwa na corona, mbona hakutoroka accident? Kuna maugonjwa mnaogopa, mnashangaa hamuyajui. Ugonjwa kama accident hamjui, ugonjwa kama diabetes hamjui, ugonjwa kama sukari inamaliza mtu dakika 5 hamjui, ugonjwa kama ukimwi hamjui, mpaka mtu wa ukimwi anatoroka corona. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka nikuambie, ogopa ile ugonjwa inamaliza roho. Lakini ugonjwa wa kumaliza mwili, ingia kwa maombi, ambia Mungu akapate kuondoa hii ugonjwa inaitwa corona kwa jina la Yesu Kristo. Biblia ikasema ya kwamba enendeni kote ulimwengu mkahubiri neno langu. Sasa mtahubiri neno gani kama kanisa mmefunga? Mpaka walevi wameanza kuchekelea kanisa, wachawi wameanza kuchekelea makanisa, waganga wamepata kuinuka. Jana nimeona mganga anaweka karatasi ya mganga, yeye hajaambiwa afunge, maana anaendelea kuweka. Kwa hivyo yeye ananga ile meeting. Kwa hivyo waganga waendelee, makanisa ifungwe. Nauliza, ni swali nauliza, je, hii ni vizuri? Kwa hivyo nataka kusema wacha Mungu aitwe Mungu, na Mungu ndiye atusimamishie ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Mkimbie juu, mkimbie chini, dakika ya mwisho mwenye atamaliza ugonjwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hata kama mtasema tulale, tuseme tulale kwa nyumba, lazima ninasikia tukilala kwa nyumba ninaendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumkimbilie Mungu.
Mambo itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Amini Bwana wetu aliye mbinguni. Naitwa Apostle Geoffrey Ondieki, na ninaamini kama singeombewa singeokoka. Kupitia kuombewa, mwizi akiokoka anakimbilia kanisani, mchawi akiokoka anakimbilia kanisani, malaya akiokoka anakimbilia kanisani, mlevi akiokoka anakimbilia kanisani, na mimi nilipookoka nikakimbilia kanisani. So tutaenda wapi? Wachungaji, tuombeeni, Mungu atusaidie na tutainuliwa. Wale ya wachungaji mnaingia mlimani, Mungu awabariki sana, mfanye kazi ya Mungu. May God bless you, may God bless you. Hii ugonjwa itaisha na tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na maisha yetu itakuwa sawa sawa na maisha yetu itabarikiwa. Kwa hivyo ugonjwa itasimama kwa jina la Yesu Kristo, haitaenda mbali. Wangetupea nafasi wahubiri wa deliverance watu.